Extra, extra large.
I know we make you wanna get up and get up and get out and do something.
We are the People Station, playing all that hip hop you crave.
Unajua relationship ambayo ina kick hapa East Africa huwezi kuacha kuitaja hiyo na Vera Sidika.
Yeah, sure.
Vera Sidika Queen V.
Kwanza mlikutana wapi nyie?
Tulikutana kwenye tamasha. It was an event, alafu ikatokea kwamba tukakutana pale and we exchanged numbers. But she then traveled, alisafiri akaenda nje ya nchi. So mara nyingi ikawa tunawasiliana kwenye simu for almost 8 months. Ushanielewa. So aliporudi ndo tukaanza kwenda out, then boom, it just happened, bro.
Na zile issue kwamba mwanadada ana ujauzito ni aje, alafu ghafla kama zimepotea hivi kwamba wewe na yeye mlikuwa mnatarajia kupata mtoto.
No, I won't comment on that. Ni radi.
Eh?
Okay, I won't comment on that.
Ah, you okay, sawa. Hautapenda kuzungumzia.
And I'm sure.
Mame hutapenda au damshi?
Haijadamshi, jibu lake halijadamshi.
Eh?
Jibu lake halijadamshi. Labda tungependa kwa sababu of course ndo mara yako ya kwanza kufanya interview na Clouds FM, the super brand radio station Tanzania, mara yako ya kwanza kufanya show na XSL.
Okay. Yeah, sure.
Tungependa uwe open kwa vitu vingi kwa sababu tayari una mashabiki zako hapa.
Okay.
Umeelewa? Na moja ya kitu ambacho pia kimekufanya watu wengi wakakujua, ukiachana na music unafanya vizuri, lakini ni hiyo relationship, kwa sababu Queen V watu wengi pia wanamfahamu hata huku Bongo.
Yeah.
Kwa kila mtu angependa kujua what is going on.
Yeah, sure.
Yeah.
So
Yeah, so yeah.
Ila before that Otile, tuanzie kwanza yani wewe ni nani? Ulianzia wapi music mpaka umefika sasa hivi Bongo, kila nyimbo ambayo unatoa kila mtu anataka kuisikiliza?
Okay.
Yeah.
Yeah, so OTILE Brown is I'm a last born in the family of five siblings. Mi ni mzaliwa Mombasa ila na damu ya Kiluo pia, ushanielewa. So Mombasa nimekulia kipengele kinaitwa Mikindani, ushanielewa. So yeah, back then mimi nilikuwa rapper nilipokuwa Mombasa, ila wakati huo nilikuwa nasoma, naam, ushanielewa.
Oh.
So nikawekeza pesa nikaenda Nairobi, maana is the center of everything, unanielewa? Yeah, kwa sababu kuna wasanii ambapo unakuta Kenya kuna wasanii ambapo ni wa Mombasa, ushanielewa, wameanzia kuimbia Mombasa, lakini mimi sikutaka kuanza kuimbia Mombasa. So mimi nilichanga ile hela nilikuwa napata kwa sababu nilikuwa nafanya tallying KPA, alafu mimi pia nilikuwa mpishi wa sabuni right after school. So nilivyochanga kana Nairobi na nini, kaza biashara ikafeli na nini, lakini nikapambana.
Biashara gani ulikuwa unafanya?
Nilienda na biashara ya kuuza, tunaziita makubadi Mombasa, tunaziita makubadi, sijui zile sandals za Kimasai.
Ah, sandals.
Yeah, sure.
Okay.
Yeah, so nienda nazo nikaziuza, ni quality ilikuwa tofauti kabisa, watu walikuwa wanazipenda, lakini nilipouza stock na nini, nikamtumia mshikaji wangu pesa aniongeze stock, lakini nilivyomtumia pesa yeye akasquander zile pesa, unanielewa? So
So jamaa ulivyompa mkwanja kuongezee makobazi mengine ili biashara iendelee, alafu akakimbia na pesa zako, uliwezaje kuendelea na hali ya maisha wakati wewe Nairobi ulikuwa sio mwenyeji?
okay. Ilikuwa ngumu kwa sababu Nairobi is crazy. Yani watu wanakimbia, watu wako mbioni yani, ushanielewa? Kila mtu na maisha yake, unaelewa? Kila mtu na matatizo yake mwisho wa siku. Alafu sisi ni watu wa kitambo kwamba unakuta hata nikiwa Mombasa watu kuna maboys fulani walikuwa wakienda Nairobi maana wana familia zao na relatives, lakini sisi watoto wa kitaa tuko na relative yote kule Nairobi, ushanielewa? So kwenda Nairobi ilikuwa ni issue. Ushanielewa? Sasa mimi kufika kule vile biashara ikafeli na nini, ilikuwa ni ngumu sana. Sasa pale Kenya National Theatre nilipoenda nilikuwa kuna mishi angalau, kwa sababu kuna maboys wengi ambao wako na deal kabisa, wako na kazi. So wengi walikuwa wanajikuta pale. Sasa sometimes kama hakuna biashara ama kama kuna kazi zozote zinazotoka hizi za let's say kama Safaricom inataka kufanya activation, unanielewa? So wajua wanatafuta wale maboys, ni njooni mfanye kazi and all that. So isipokuwa imetokea hiyo kazi, ilikuwa tunakaa tunapiga story pia, yani ikawa ni kama kijiweni yani, unanielewa? Like every morning tunaenda pale na nini, yeah. Mombasa tayari ilikuwa na rap, but ilikuwa sichukulii serious. No, I was just doing it for myself and for my hood, kwa sababu unajua kuna ule mziki wa ni growth. Ukianza mziki kwanza huwa unataka kujionyesha jinsi gani wewe ni mkali. Kuna ile unafanya kitaa, ni mkali sana, ushanielewa? So nilipochanga hela kuja Nairobi, kitu kingine kilichofuata nilikuwa ni kusettle down. Sasa baada ya hapo ndo nikaanza kuhustle. Kuna jamaa fulani anaitwa Jalango, sijui kama mnafahamu.
Jealous.
Jalasha. Namshua. So nilikuwa ni presenter wakati huo, nakumbuka nilimpresentia mixtape yangu, nilikuwa nimechana sana mle ndani. Lakini katika ile mixtape kuna sehemu nilikuwa naimba. Sasa alisikia akasema, lakini mbona wewe unaweza imba? Ukiniuliza mimi nitakwambia stick to singing and all that.
Ilinichukua muda sana ili mimi kukubali kwanza kuimba, kwa sababu mimi nilikuwa kwa hip hop damu, si nilikuwa wale wauni nini, ushanaelewa, mimi nitaimbaje, nitabana banaje pua nini, ushanaelewa.
Nguzo za hip hop nini?
So ilinichukua muda sana ili ni accept kwamba mimi ni singer na vitu kama hivyo, ushanaelewa. Yeah, so akanitambulisha kwa producer mmoja anaitwa Dr. Eddie. Nilipokwenda pale nikaonyesha ujuzi wangu na nini, akasema tufanye kazi pamoja, na hapo ndo harakati za kufanya kazi na yeye tukapata hit moja ambayo inaitwa Alivyonipenda. Sa anthem, yani Kenya, yani ukisimama kila mtu anaimba. So, yeah, sure.
Ai, kama haumfahamu OTILE BROWN kwenye uimbaji, mmoja kati ya single zake ambazo zinafanya poa kwa hivi sasa ni collab ambayo amefanya na Sanaipei, Chaguo la Moyo. Mwanzoni watu walifikiri bwana umeoa, yani kabisa zile picha zilivyoanza kutrend
No.
Yeah.
wakajua we na Sanaipei mfunga ndoa. Cha kushangaza Sanaipei alikuwepo Bongo kama wiki tatu nyuma yake na hakusema lolote kuhusiana na masuala ya kuolewa.
Hey.
What I can say is that wajua nyinyi Bongo mnategemea kiki sana, which is good for the industry.
Really?
Unanielewa? Yeah.
Yeah.
Yeah, no, you
Hata wewe relationship yako na
naje hapo sasa.
Vera wanahisi ni kiki pia.
Naje hapo. Sasa kile ninachosema ni kwamba mimi hizo kiki zilizotokea, hata mimi kuwa na V hatujaifanyia kiki kabisa. Ni kiki ndio inatufuata. Unanielewa? It's just different.
Okay.
Ni kile kilikuwa nasema kwamba tofauti yangu mimi na mtu wa kawaida ni kwamba I'm the limelight na V kwenye limelight. Lakini ingekuwa ni mtu wa kawaida na post mpenzi wake jinsi gani anampenda, ingekuwa issue kabisa. Unanielewa? Yeah, so sio kiki kabisa. What happened ni kwamba tuliposhoot ile nini, kuna watu fulani tulihita na kuwahita, baada ile shoot hao wenyewe wakaanza kuipost wakasema, "Oh, congratulations." Ile kitu mtu mmoja na huyo alikuwa anaitwa Kevin Obia, unanielewa, ni mmoja one of the ballers Kenya, unanielewa. So alipoipost, alafu yeye ni mtu ambao watu wanamfuatilia na ana heshima fulani, watu wakajua huyu hawezi post vitu ki. Unanielewa? Sikumwambia wala tulikuwa tumepanga. Sasa alivyopost vile ndo sasa wajua watu wakaanza kujihusisha, ah, jamani kweli, kila mtu akaanza kupost. Haikuwa kiki kabisa. Yeah, so it just happened, bro.
Nijenge boma nawe, tuzae watoto nawe, wale pamoja nawe, tuite baba na mama.
Yaani hizo ni sifa.
Nzuri, nzuri sana. Naimba vibaya sana. Da, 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 da. Mkali bro.
Sifa hizo Ruby, hizo ni sifa.
I will be right back. This is Double XL. Kuwa na mahusiano na mwanadada Vera Sidika ama na mwanamke design ya Vera Sidika, anajulikana zaidi kwenye social media, ana muonekano mzuri, kila mwanaume angependa kuwa naye.
Okay.
Kuna ugumu gani pale? Yaani challenges ziko wapi mzee?
Kuna ugumu wote. Mimi sioni ugumu wote mwisho wa siku. Watu wanahisi kama pengine huenda kawa pengine kuna challenges kibao, maana ni mtu ambaye pengine anatakwa na wengi, ushanielewa. Lakini cha ajabu ni kwamba toka tuwe na yeye, yani hakujai kuona hizo issue hata kidogo. Na namwamini kiasi cha kwamba hata nikiwa away sijaangalia hata simu yake, yeye ashaangalia simu yangu, ila mimi sijaigusa hata simu yake, maana namwamini kiasi hicho. Maana hata sometimes nahisi kwamba ananipenda hata zaidi ninavyompenda yeye, ushanielewa. So nahisi kwamba watu hubadilika, ushanielewa, na yeah, people do change. So sina hofu kwa hiyo. Naam.
Kwani OTILE wenyewe mnamuonaje jamani? Kwani OTILE wenyewe mnamuonaje?
Ah, sasa mami wewe ndo.
Anamuuliza Ruby, namuuliza kwani OTILE wewe unamuonaje?
Sasa mimi nataka nimuoneje? Mnatakiwa kumuona ni Vera peke yake.
Nah.
So hata mimi sidhani kama anapata hiyo challenge kwa sababu yeye pia ni kijana ambaye ana muonekano na ndio maana yuko na Vera Sidika, si ndio? Lakini apart from hiyo ni
Kwa hiyo unahisi kama usingekuwa muonekano wake asingekuwa na Vera Sidika. Do you believe that?
maybe
No. It's about being true to yourself and people around you. Unaona, like me, I kept it real with her. Unaona, tulivyoanza bila mwambia sikiza, mimi mtoto wa kitaa. Unanielewa? So wewe fanya hivi.
Anakuwa anapenda bad boys.
Wewe fanya hivi, eh? Mimi naambia wewe fanya hivi, ukinipenda mimi nitakupenda hata zaidi. Ushanielewa? Lakini ukinivuruga mimi pia nitakuvuruga. Tutakuwa tukikutana kwenye nyumba tunadanganyana tu.
Unaona sasa?
Unaona, nakucheki unanicheki nakuta okay. Unanielewa? So nilimwambia if you really want to settle down, me I'm down 100%. Unanielewa? Lakini ukitaka to play pia, maana pia inajenga career yetu. Kama sasa hii mimi kuwa na yeye imetupatia more gigs, not only me but even her. Tuna gigs tumebukiwa karibu 5 Kenya, unanielewa? And we're really being paid well.
Oh. My appearance, my
Na ni tarehe ambazo ziko mbali sana because people are really scared kwamba huenda wasifanye nini. So mimi nilisema kama ni mchezo ama kama okay tupo kwa ajili ya kiki, fanya hivi, tunaweza kuwa poa, unanielewa? Tupo kwa kibiashara, unanielewa? Lakini she's really willing to settle down and mimi mwenyewe napata mshtuko kwa sikutarajia, unanielewa?
Wow.
Yeah, so we good.
Na plani za future ya family kabisa ziko hapo au ndo hiyo?
Tunajenga like she will be launching a business, ana biashara ambayo atakuwa na launch hii nini Jumapili inakuja, unanielewa? And me I have a business nilifungua ambapo ni wiki jana, ushanielewa? So tuna inspireana in one way or another. Alafu being that she's more business oriented kiasi cha kwamba yani yeye ni mwanabiashara sana kuniliko, anani challenge, alafu kuna vitu fulani ambavyo amezifanikisha ambapo mimi bado sitodanganya, unanielewa? So kwa hiyo inabidi mimi pia nijitahidi, kwa sababu unajua sisi wanaume tuna ego fulani vile, unajua mwanamke utatuzidi vipi, unaelewa?
Akikuzidi mkwanja
Yeah, unaelewa? So inabidi tunapambana na yeah.
bwana.
So future iko secured.
Yeah, nice. Watu wengine wanaogopa sana kuwa na relationship za design hii kwa sababu kama hivi tumeacha kuzungumzia mziki wako, tunazungumzia
Kwa kweli.
Imagine.
Okay.
mahusiano wako na Vera Sidika. Unafikiri inajenga ama ni aje?
Inajenga kama tulivyokuambia, kama sasa hivi tumebukiwa show nyingi sana kwa sababu ya hiyo uhusiano, lakini kama nilivyokuambia haikuwa nia yetu kabisa, yani sisi kuifanyia kiki ama nini, nani, unanielewa? Na watu toka tuanze, watu wamekuwa wakifikiria tunawapatia wiki, unanielewa? Wiki inapita, mwezi ndo tutakosana tu.
Nizeeke pamoja nawe, nataka nijenge boma nawe, nizae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, nizeeke pamoja nawe, chaguo la moyo. Ta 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 ta.
Ukimwona sasa anaimba nyimbo jua imemshika.